Habari za michezo, sanaa na burudani utazipata kutoka kwetu Kavumu Global TV Online. Kama huja subscribe, like and comment, basi fanya hivyo kwa sasa. Ni BSK Babucho Simba Kalenga. Niache ni vipi? Kama kawaida, mimi ni BSK Babucho Simba Kalenga na hapa ni Kavumu Global TV Online. Oso bana ya na leo nimemtembelea blaza yangu hapa ambaye kwa jina la Green David. Oso bana ya basi tunaenda kupiga naye mastori kuhusiana na safari yake ya kimuziki inaendeleaje mpaka sasa. Sio mara ya kwanza kumuona au sio mara ya kwanza kukua kwenye screen za Kavumu Global TV, ila ni kwa mara ya pili tena. Kama ni first time kutembelea hapa, basi fanya kama subscribe, like na comment, utakuwa umetisha zaidi. Au bana, basi karibu. Inakuwaje kakangu?
Salama bro, nashukuru Mungu, kwema kabisa.
Uko poa? Mambo yanaendaje? Okay, vizuri sana. Vipi kazi zinaenda namna gani?
Kazi ni kumshukuru Mungu polepole tu, tunamshukuru Mungu.
Ndiyo. Ya. Okay. Vizuri sana. Ya, tangu wakati ule mpaka sasa vipi, hakuna maendeleo yoyote yale?
Maendeleo, unajua mtu akitegemea Mungu akosagi maendeleo. Maendeleo yapo tena mengi sana.
Ndiyo.
Ndio.
Okay, vizuri sana. Vipi kwa sasa hivi una nyimbo ngapi labda ambazo zipo online? Yeah.
Kwa sasa nina nyimbo mbili ambazo zipo online
Yeah. Okay.
ambazo hivi soon zinaweza zikaachiwa.
Okay. Vizuri sana. Kwanza tuzungumzie kazi zako kwa undani zaidi, zinaenda namna gani tuseme?
Kazi
Yeah, tangu zile siku hadi sasa.
ni hivyo hivyo, tunamshukuru Mungu sababu kuna mabadiliko fulani ambayo anayaona kutoka kile enzi cha kale hadi hivi, kuna mabadiliko kabisa nimeyaona, ndo nasema kazi inaenda vizuri sababu nazidi kuona mkono wa Mungu.
Yeah. Yeah. Ndiyo. Yeah, ndiyo. Yeah. Okay, vizuri sana. Basi tuende kuzungumzia ili liga nani kazi yako ambayo unafanya hizi siku, sababu nimesikia habari fulani kama kuna kazi ambazo kazi ambazo umefanya hapa jana jana hapa ni mbili hizo kazi, ila kuna kazi fulani ambayo nimepata kusikia wakisema sana kwamba ule wimbo ni wimbo mkali sana. Vipi tuzungumzie, tupe mwangaza kidogo kuhusiana na hizi kazi zako.
Hizo kazi ni kazi mbili.
Ndiyo.
Hizo kazi zina miondoko mbili tofauti.
Ndiyo.
Kuna moja hivi ina miondoko kama Afrobeat na kuna nyingine ina miondoko ambayo ni wa taratibu wa kama vile tuseme taratibu taratibu hivi, na naweza kasema watu wanaweza wakasema sababu kuna miondoko fulani ambayo ukipiga watu lazima wasikilize.
Yeah. Ndiyo. Yeah. Ndiyo.
Na jinsi dunia inavyokwenda lazima usikilize. Sasa kwenye muondoko wa Afrobeat ni muondoko ambao umekuja na kusema mimi mwenyewe nimejipa kama huu muondoko utasikilika sana kufuatana na dunia jinsi ilivyo kwa sasa.
Ndiyo.
Ni muondoko ambao ilikamata akili sana zidi ya kutengeneza huo muondoko na kuutungia wimbo ili upatane na huo muondoko.
Okay. Okay.
Ndio kwa ufupi naweza kusema.
Okay, vizuri sana. Kwenye hizi nyimbo mbili zimeenda kwa title gani?
Hii ambayo nimesema ifanana kama Afrobeat yenyewe ina title ya Judge na hii ya pili ina title ya pili, ndio.
Ya Judge. Okay. Okay, tuzungumzie kwanza hii ya Judge. Hii ya Judge, kwa nini upe title ya jina Judge? Kwa nini?
Judge, unajua kwenye hii dunia ise kuna watu ambao wapendi watu waendelee, na ukifata maneno ya watu hauwezi ukapiga hatua kwenye maisha.
Yeah. Ndiyo. Ndiyo.
Ndio maana nikajifunza mambo mengi sana, nikasema hapana, siwezi nikasema hii wimbo nipatie title nyingine isipokuwa nipatie title ya Mungu ndo jaji, Mungu ndo mwamuzi.
Yeah. Yeah.
Nikakamata nikafikiri maneno ya watu, nikaona maneno ya watu waweza kuwa wanacheka, kumbe hawakupendi.
Ndiyo.
Wengine wanaweza kuambia wewe anisupport, kumbe apende wewe uendelee.
Okay.
Lakini ukifanikiwa ndo wa kwanza tena kuja kimbelembele.
Okay.
Nikasema hapa anayepana ni Mungu.
Okay.
Yaani Mungu ndo ana maamuzi ya mwisho. Ndio maana nikakamata title ya nyimbo nikatia Judge.
Judge. Ya, vizuri sana kabisa. Ya, okay, vizuri sana. So umesema kwamba nani beat ya Afrobeat ndio imetumika pale.
Ndio.
Ya, vipi? Kwani kwa nini mnakuwa mko mnafanya huo mziki mara unafanya gospel, nyimbo za Mungu?
Ndio.
Sasa kwa nini zinakuwa unafanya mara sio miondoko ya labda unafanya beat fulani za miondoko ya kidunia? Sasa hii inakaaje labda hii?
Unajua ndugu yangu, acha nikwambie neno moja.
Yeah.
Nimefuata kwenye YouTube Joel Lwaga alikuwa akizungumzia neno nasema hivi.
Yeah.
Gospel sio muondoko, ila gospel ni tuseme kama ni barua ya injili hivi, eh?
Yeah.
Ni ujumbe ambao tukisema tufate aina ya muondoko.
Yeah.
Kuna mtu anaweza kaimba aina ya muondoko fulani ambao ni wa kilokole sana, kumbe sio Mkristo.
Yeah.
Lakini tunafata wapi dunia inaenda ili watu wasikilize na waokoke.
Ndiyo.
Ndio maana unaweza kusema ngo nimebadilisha, mbona beat ya Afrobeat. Afrobeat sio shida. Shida ni kile ambacho kitakachoimba kwenye ile beat.
Ndiyo.
Ndio ujumbe ambao unapaswa usikie. Ni kuimbia kwenye ile beat, uache dhambi, umeshasikia acha dhambi.
Yeah. Oh.
Yaani kwa maana naweza kusema pale ni ujumbe ambao utasikilika kwenye beat, sio beat. Hata nikipiga mapiano wewe kubali, sababu ni muondoko ambao umeumbwa kama muondoko mwingine.
Yeah. Ndiyo.
Nikizani hapo nimeeleweka.
Okay, vizuri sana. Yeah, vipi huu wengine wimbo wa pili unaenda kwa jina la title gani?
Huu ni mwema.
Mwema.
Huu wimbo wa wema nimeupiga sababu hali ya shule ambayo nimepitia sana changamoto ya shule hapa.
Yeah.
Na ni kitu ambacho kilikuwa kikisumbua sana akili yangu. Ndio maana nikaona siwezi kwanza kumshukuru Mungu kwenye wimbo. Nikizani imeshapita miaka, nilikuwa na project hiyo ya kusema nimtolee Mungu wimbo wa kumshukuru, ya kusema yeye ni mwema tangu kitambo, lakini nikaona pato kidogo ilikuwa ikinisumbua.
Yeah. Yeah.
Lakini hiyo nikaona Mungu akanijalia nikapata pato yangu kidogo ambayo imetumika kwa kukamata nafasi ya mimi nishukuru ule wimbo tu kwenye aina ya kumshukuru kwenye ngambo ya shule, ndio hivyo.
Yeah. Vizuri sana. Vipi hizi nyimbo mbili hizi, vipi wewe unazionea mafanikio gani hapo mbele?
Nyimbo mbili nasemaga kwenye nani moja, in God we trust, na muamini Mungu.
Yeah.
Hizi nyimbo zitatoboa, zitasikilika kabisa.
Okay. In God we trust. Oh.
Zitasikilika.
Vizuri sana. Vipi? Yeah, ni kwamba utatoboa kupitia hizi nyimbo mbili zitatoka I mean.
Zitatoka.
So inakuwa ni vizuri sana.
Ndio.
So vipi, nikizani unakuwa unapata support kutoka kwa mashabiki zako na watu mbalimbali?
I'm trust. Mashabiki hawakosagi.
Yeah.
Mashabiki hawakosagi, wananipatia support. Kuna wananipatia support. So kila support eti upewe hela. Kuna support nyingine ni wanakupatia nguvu fulani ya kuendelea kwenye kitu.
Yeah. Ndiyo. Yeah.
Anaweza kanipatia big up, ile big up unaweza, ndio hivyo na mimi napata nguvu zaidi.
Yeah.
Support ziko, mashabiki wananipa support na mimi nashukuru Mungu hivyo hivyo.
Okay.
Support ipo.
Vizuri sana. Vipi, ni changamoto gani ambazo ulipitia ukiwa unatunga hizi nyimbo mbili?
Changamoto ise, kuna changamoto mbili.
Yeah.
Kuna wimbo ambao ni wa Mwema, sikupitia changamoto sana.
Yeah. Yeah.
Sababu ni wimbo ambao nilikuwa nishatia pale kama nitamshukuru Mungu kwenye ngambo ya shule. Hiyo ilikuwa na maneno, ukifuata vizuri wimbo ambao utakaotoka huwa wema, kuna maneno kama nimerudilia verse mara pili hivi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yaani ni mambo ambayo yameonyesha tu asante kwa Mungu.
Yeah.
Lakini Afrobeat nyingine hii ambayo ina title ya Judge, hii imekuja changamoto sana.
Yeah. Yeah.
Sababu wakati nimesikia kwanza beat, ikabidi kwanza niseme hapa ni kubadili kwanza aina ya lugha.
Yeah.
Ukifuata hii beat wakati itakapokuwa soon out, ina Kiswahili fulani ambacho ni cha Kikongo hivi ambacho tunachanga na Kifaransa fulani hivi.
Yeah. Yeah.
So kwenye hiyo muondoko wa Kiswahili cha Bongo wala cha Kenya hapana.
Yeah.
Ina muondoko wa Kiswahili cha Kongo. Na ni hivyo kwenye muondoko wa Kiswahili cha Kongo ilikuwa changamoto sana, sababu hata kama mimi ni Mkongomani lakini kuandika Kiswahili cha Kongomani ni ngumu sana.
Yeah.
Sababu kitu kuzoea ndio changamoto, ilikuwa changamoto sana kwenye lugha, ndio ilikuwa changamoto ya kwanza.
Okay. Yeah. Sawa, pole sana. Vipi, huu wimbo umeufanya wewe mwenyewe wa Jaji, umefanya wewe mwenyewe au umemshirikisha mtu labda?
Wimbo wa Jaji ulikuwa wimbo wangu mwenyewe.
Yeah.
Lakini wakati nilikuwa nikitunga nimeshaumaliza, kuna mwanangu ambaye alikuja anaitwa kwa jina la Samori.
Yeah. Ndio. Yeah.
Aliniambia, mwanangu, na mimi muda kitambo sijaimba.
Yeah. Ama alikubali beat yenyewe au vipi?
Alikubali kwanza beat, sababu alikuta mimi nimeshatia neno, nimeshaandika, nimesha write.
Yeah. Yeah.
Na wakati nimesha write sasa, yeye alikuwa na malalamiko fulani kusema na mimi kitambo sijatia vocal kwenye vitu vya nyimbo nyimbo hivi, vitu vya injili injili.
Yeah.
Mimi nikasema nisiwe mchoyo wa fadhili. So unajua maisha Mungu ndo anajua.
Yeah. Yeah.
Anaweza akasema kesho bro, hivi na hivi, wakati fulani huo ulibania besi yako na hivyo.
Yeah.
Nikaona yasiwe mambo mengi.
Yeah.
Nikamwambia hivi, wimbo ni wangu na nimeshamaliza kuandika na sauti ni hii hapa, nitakupatia sauti.
Yeah.
Lakini utaingiza verse basi Kwenye kipande cha pili, sababu kwa kawaida sana sana nyimbo huwa inasikilika ya mtu fulani pale anapoanza imba, lakini akifuatia hapana, anasema huyu ndo amefeaturing nao wala wamemfeaturing, ndio hivyo.
Okay. Yeah. Yeah, na okay, yeah, vizuri sana. Yeah, umesema kwamba umetumikisha maneno labda ya Kifaransa sijui nini.
Ndio.
Kwani unaweza tunani unaweza kaimba tusikie kidogo kionjo fulani?
Hiyo ni kama deni, sababu ni kitu ambacho tumekiingiza ndani. Tutaimba ma live kwenye arena nyingi na ni hivyo lazima ionekane.
Yeah. Yeah. Yeah, vizuri sana.
Hiyo wimbo umeenda hivi.
Yeah.
Nakumbuka verse ya kwanza isema hivi: Dunia ya leo wewe wanatupenda ni waloko, basi kudanganye basi kukomplike, Mungu njo vyote, banapenda ka uishi mubile bya bobe banapenda, basi kudanganye basi kukomplike, Mungu njo vyote.
Yeah.
Ilikuwa verse ya kwanza.
Ndiyo.
Kwenye nani, kwenye tunasema ile chorus.
Yeah, na ya chorus refrain. Yeah.
Ndio hivyo wanasema chorus.
Yeah.
Chorus ilisema hivi: Mungu njo jije,
Ah.
yeye njo vyote, yeye njo vyote.
Ndiyo.
Ndio ilikuwa chorus ya nyimbo hiyo.
Oh, vizuri sana au sio bana? Ya, ni aje ni vipi kama kawaida mimi naitwa BSK Babucho Simba Kalenga na leo tuko tunapiga mastori na ndugu yetu hapa na Green David au sio bana? Ya, ana nyimbo zake mbili ambazo zinaenda kutoka kwa sasa kwa zitakuwa soon. Basi tunamwombea mashabiki wa Kavumu Global TV Online, mashabiki wake pia mko tayari kupokea kitu kipya kutoka kwa Green David ambaye amefeature nani Samora au sio bana? Inakuwa ni hivyo basi. Hizi nyimbo zimeenda kwa muondoko tofauti sana hapa namna kama na hivyo. So basi tunaomba uendelee kuwa nasi siku baada ya siku ili kutufuatilia. Kama ni first time kutembelea hapa, basi fanya kwa subscribe, like na comment, utakuwa umetisha zaidi au sio bana? Basi inakuwa ni hivyo. Ya, vipi hapa tunataka tujue watu wengi huwa wanajilinganisha na watu wengine. Hichi kitu hapo wewe unakichukulia namna gani?
Hiki kitu ambayo nimeingia kwenye uimbaji,
Yeah. Yeah, kuna watu ambao waga wanajilinganisha sana wengine. Kwa kuwa mimi nimeshakuwa kwa level, kwa mtu anakuwa anajilinganisha na watu wengine. Hichi kitu hapo wewe unakizungumzia namna gani?
kwanza kitu kimoja kwenye injili ambacho ni kosa ni kujipa sifa, sababu Mungu hapendi.
Yeah. Yeah.
Injili tunasema ni injili, ujumbe wa kupatia watu wengine, ni jambo linasema eti tunamsifu Mungu.
Ndiyo. Yeah.
Ukisema ukamate maslahi binafsi ili utie mbele kwenye injili, pale utakuwa umeshamkosea Mungu.
Yeah. Yeah.
Ndio maana kwenye mambo ya mapimishano mimi sipendaji wala sipendi, sababu unatoa nyimbo ambao pengine kama sio ya kusifu, ni ujumbe ambao anapelekea mwingine ili amjue Mungu.
Okay. Okay.
Sababu mambo ya masifu masifu hayo, sio mambo yangu.
Okay, vizuri sana. Vipi unajiona wapi miaka 5 mbele hapo? Unajiona wapi kimuziki? Yeah.
Miaka 5 mbele, sababu ni njia ambayo nimechagua ya kumsifu Mungu, nitatoboa.
Yeah. Yeah. Utatoboa. Unaamini kwamba kweli huu mwondoko wa gospel kweli utakutoa kabisa?
Sifanyi muziki wa gospel ili ya kazi. Hiyo sio kazi.
Yeah.
Sio kama ni kazi yangu binafsi nipate hela, Ila ni kazi ambayo nimechagua, ni njia mojawapo ya kumsifu Mungu.
Yeah. Okay.
Kama Mungu anaweza kaamua sasa mimi anibariki, anibariki sasa ni kupenda kwake, sababu yeye ndo yote, yeye ndo judge kama wimbo ulivyosema.
Yeah. Ndiyo. Okay, judge, yeah.
Yeye ndo judge. Akipenda sasa kufuatana na jinsi ninavyomsifu mwanangu, acha nimpe sasa support aendelee sasa.
Okay. Yeah. Yeah. Okay.
Wala afike kwenye viwango fulani, siwezi nikakataa. Sababu na mimi ni mwanadamu na mahitaji fulani ya kifamilia ni
Yeah. Basi tuseme tofauti na muziki, ni kazi nyingine gani ambayo labda unafanya?
na shevu.
Una sheho.
Na shevu.
Okay. Vizuri sana. Basi neno moja kwa mashabiki wako na neno moja pia kwa mashabiki wa Kavumu Global TV Online.
Mashabiki wangu mimi napenda wawe tayari kupokea kwanza kitu ambacho kinakuja.
Yeah. Yeah.
Vitu viwili vinafuatana hivi, unakuja judge kisha wema unakuja hapo.
Tafadhali. Yeah.
Wawe tayari, subscribe, so support ndio kila kitu.
Yeah.
Wajue kwa nafasi ya kusupport. So bila support hatuwezi kufika mbali.
Yeah.
Support ni kitu ambacho kinaomba mtu, kinampa mtu nguvu ya kuendelea mbele.
Yeah.
Ndio maana wawe tayari, wa support, wa share, wa like na comment, wasambaze, sambaze ni injili ya Mungu, sio maslahi binafsi, ni injili ya Mungu.
Yeah.
Na pia mashabiki wa Global TV, nizidi kusema asante sana kwa wema ambao unafanza kufuata na kuoji.
Okay.
Unajua hayo ni mambo ambayo mnapenda maendeleo Pia na kupenda vipaji ambavyo vya watoto vipate kukomaa. Nasema asante pia.
Okay, vizuri sana. Ya, hii ni Kavumu Global TV Online. Au sio bana? Ya, bila kusahau mimi naitwa BSK Babucho Simba Kalenga. Basi kama ni first time kutembelea hapa, basi fanya kama subscribe, like na comment, utakuwa umetisha zaidi. Au sio bana? Inakuwa ni hivyo. So in God we trust. So Blaza anasema, au sio bana? Ciao.